Karibu Lily Anapika. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza skonzi laini na tamu. Tutaanza kwa kuweka maziwa ya vuguvugu kwenye bakuli. Nimetumia nusu lita. Kisha utaweka mayai mawili. Halafu utayavuruga kwenye hayo maziwa. Baada ya hapo utaweka hamira kijiko kimoja na nusu. Utakoroga. Kisha utaweka sukari vijiko 5 vikubwa vya kulia chakula. Unaweza ukapunguza au ukaongeza. Baada ya hapo utaendelea tena kukoroga vizuri. Kisha utaanza kwa kuweka unga kidogo kidogo huku ukiendelea kukoroga. Huwa napenda kuweka unga ili usije ukazidi. Baada ya hapo utaweka chumvi kijiko kimoja kidogo cha chai na kuendelea kukoroga. Alafu utaweka maziwa ya unga vijiko 4 vikubwa vya kulia chakula. Alafu utaendelea tena kuweka unga. Utaendelea kukoroga pole pole. Sababu hasa mimi kupenda kuweka unga kidogo kidogo ni ili kuhakikisha kwamba unga hauzidi. Maana unga ukizidi na ni shida. Baada ya hapo utaweka mafuta vijiko 4 vya kulia chakula na utakanda. Ukiona sufuria ina bakuli inakuwa ndogo, utahamishia sehemu ya kukandia na kuendelea kukanda. Unga huu hautakuwa mgumu sana wala hautakuwa mlaini sana, lakini utakuwa ni ule ambao kidogo kama utakuwa unanata kwenye mkono wako, lakini ambao haubaki kwenye mkono. Kwa hiyo utaendelea kukanda unga, na unga ukishakuwa tayari, chukua sufuria nyingine safi, ipake mafuta, alafu uweke unga uumuke. Itakuchukua takriban dakika 45 au hata lisali moja. Baada ya dakika 35 mio kwangu ulikuwa tayari. Utatoa povu kwenye unga kwa kukanda tena kidogo, alafu utaanza sasa kukata ili kutengeneza shape za scones. Kwenye kutengeneza shape za scones utatengeneza kutokana na jinsi ambavyo wewe unapenda. Kwa hiyo unaweza kutumia mkono kama hivi ukazikunja tu pamoja, alafu utaweka kwenye baking tray. Kama hauna baking sheet unaweza ukaipaka tu baking tray yako mafuta kidogo. Kwa baada ya kumaliza utazifunika kwa muda wa dakika 25, na wakati unazifunika utawasha jiko, weka moto 180 na utazipika kwa muda wa dakika 20. Zikisha toka zipake Blue Band kwa juu ili zisikauke, alafu utaziacha zipoe, na zikishapoa ziweke kwenye mfuko au kontena lenye mfuniko ili zisikauke. Unajua mikate ikikaa nje ikipigwa na hewa inakauka. Karibu kwa kujifunza zaidi.